Vijana tunahisi kuna changamoto katika imani tulionayo, yaani kuitwa wewe Mkristo au Mwanglikana, unahisi kuna changamoto yoyote kupitia imani unayoiamini? Wangapi wanasema ziko changamoto au fresh? Wangapi wanasema changamoto zipo kwenye imani? Mikono juu. Changamoto zipo, si ndio? Biblia inasema imani maana yake ni nini? Imani maana yake ni nini? Kuwa na nini? Hakika ya nini? Aha. Sasa mgeukie jirani yako, mwambie una uhakika na imani yako? Imani ni kuwa na nini? Hebu sema tena, imani ni kuwa na uhakika. Kipi kinakupa uhakika na imani? Nataka tuanzie hapa. Kipi kinatupa uhakika wa imani tunayoifuata? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Una uhakika atarudi? Eh?
Kabisa kabisa.
Una uhakika atarudi?
Ndio.
Ngapi wanaamini atarudi? Utamwona. Yukeja anakwambia utamuona.
Maki mawinguni.
Utamuona kwa imani. Yaani unamwona kwa imani. Uhakika. Naona uhakika. Ah, tupe uhakika wako. Wa mwisho afu naongea hapo tusogee kule.
Haleluya.
Amen.
Imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno. Kwa hiyo tunapata uhakika kupitia neno.
Ndiyo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Umeelewa? Eleweni tu. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia kuja kwa neno la nani? Kwa hiyo mimi hapa nikiongea umeshaamini. Imani chanzo chake ni kufanyaje? Na kusikia kuja kwa neno la nani? Sasa kwa nini tuna uhakika? Yaani kwa nini una uhakika na imani unayofanya?
Ndugu zangu, hongereni sana vijana. Kumtumikia Mungu kuna faida nyingi kweli kweli. Nikupongeze sana pia mwenyekiti wa TAYO Patrick Kuwayawaya, sijui yuko hapa, pamoja na katibu wako Agnes Minde. Kazi ndugu zangu ambayo mmekuwa mkifanya hapa Ukonga ni kazi kubwa mno ndugu zangu, hasa katika swala la kukumbushana vijana kumtumikia Mungu wa kweli kweli. Naomba tujishangilie kwa makofi mengi. Nyinyi mmekuwa ni vijana wa mfano mno, ni vijana ambao hata hamshabikii siasa, lakini mnafanya kazi ya kuhakikisha mnaendeza Injili ya kweli kweli, watu waweze kumjua Mungu, lakini pia watu waweze kumtumikia Mungu wa kweli kweli. Na huu ndio upendo. Tukishakuwa ni vijana wa kumtumikia Mungu na kumuomba Mungu kila mara, hata majanga majanga ya kitaifa ndugu zangu hayawezi yakawa yanatokea.
Digital economy. Sema digital economy. Hello? Yaani ukitaka ujifunze vizuri tamka. Kinywa. Na kutamka ni wanasema ni ishara ya usikivu. Digital economy. Digital economy as a business idea. Uchumi wa kidijitali kama biashara. Kivipi? Hapa sasa ndio tunawafundisha elimu ya fedha. Ndio unaweza ukawa na idea ya kidijitali, sio? Lakini huwezi ukaifanya kama biashara. Yaani huwezi ukaifanya kama biashara, sio? Sasa sisi tunataka tuifanye kama biashara. Sasa ni maarifa gani ndani ya hiyo biashara tulionayo? Ya kwanza, lazima tujue kupanga, planning. Pili, lazima tujue kubudget. Tatu, lazima tujue kuuza, selling, marketing and selling. Huduma yoyote inahitaji kuuzwa. Huduma yoyote. Hata wewe unafanya biashara gani, lazima uuze huduma yako. Unaimba, mwambie bwana mchungaji, naomba unipe nafasi tu, mimi nije niimbe. Ukibarikiwa, wewe ukibarikiwa, mimi sikulazimishi. Si baraka unaisikia mwenyewe, utaniita au utanitambulisha. Kweli, Sina nauli lakini nitatembea. Natokea Mbezi lakini nitafika hapa. Wala hamna shida. Najisikia amani sana kunipa kibali. Hiyo nguvu iliyoko ndani sioni kama nabishana mara ya ngapi. Ila nguvu iliyoko ndani nitajikuta nimefika hapa. Hujawahi kuwa na furaha ukatembea mwendo mrefu? Yaani wamekuambia dada yako kajifungua au nani, hauna nauli lakini unajikuta umefika, ile furaha ulio nayo. Au fulani alikuwa anaumwa India, anarudi amepona, alikuwa ICU, baba yako au mama yako mzazi. Hiyo furaha unaweza usile kabisa. Au hajawahi kutokea ukiwa na furaha hata upate njaa, sio? Hello? Yes. Kwa hiyo lazima tujue. Sasa hapa nitawafundisha kitu kidogo sana. Naomba kila mtu achukue kalamu akiandika, kwa sababu hicho ndio kinaenda kutuongoza mbele. Nikimaliza hapa natengeneza makundi, na hapa dakika kadhaa tunafanya presentation hapa. Naomba sasa tujifunze business plan. Business plan au mpango kazi wa biashara unatengenezwa kwa hatua kama 9 hivi. Simple tu. Mimi nawafundisha business plan ya mtaani, sio kwenye vitabu. Huku tupo pamoja kabisa. Amina, nyosha mkono tafadhali. Naomba msitoke toke sana tafadhali, kwa sababu furaha yangu ni kusikia watu wameelewa na mimi nitabarikiwa zaidi. Zifuatazo ni hatua kama 9 za kuandika mpango kazi simple wa biashara yako unayotaka kufanya. Kwa nini tunaandika mpango kazi? Ili tuweze kujipanga na chanzo cha pesa. Wewe unaenda kwa shangazi yako au mchungaji. Mchungaji, nataka kufanya biashara. Nimesikia sisi tunaumwa, mtujali sisi au nina sijapata kodi, vitu kama hivyo. Mimi nadhani hii ni zaidi ya kukupa kodi na ya kukulipia miaka 5, kwa sababu ni maarifa. Kwa hiyo faida ya kupanga ni ya kujipanga na chanzo cha pesa, kujua changamoto ya biashara unataka kufanya, kujua fursa zilizopo, sio? Tunaelewana vizuri? Halo? Sasa zifuatazo ni hatua 9. Hatua ya kwanza, jamani, wewe unafanya, najua kila mtu hapa ni mjasiriamali kwa kiasi fulani. Kwa hiyo it's not about kwamba sisi tunaongelea vijana, hii inagusa wote, wanabarikiwa. Hata kama unafanya hii nitakachokueleza utaenda kukagua. Sawa? Hapa nilikuwa nafanya kweli hapa? Kumbe natakiwa niongeze hiki, sio? Amen.
Kipindi chako kizuri kabisa ambacho kinakujia hapa hapa St. Matthew TV, na siku ya leo tumejumuika katika Tayo Day St. Paul Ukonga, ambapo siku ya leo kutakuwa na mada mbalimbali, patakuwa na maswala mbalimbali, na hapa tulipo ni kwamba kuna watu wanachangia damu salama, kuna watu wanachangia damu salama. Je, unataka kujua ni umuhimu gani wa kuchangia damu? Ni umuhimu gani wa kuchangia damu katika maisha yetu? Basi twende moja kwa moja tuweze tukaulize kwa watu mbalimbali ambao tumejumuika nao au tumewaona mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe kaka.
Amina.
Unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Bright Charles, natokea Kipunguni B.
Amina, amina. Siku ya leo umeionaje katika Tayo Day?
Ni siku nzuri pia tunashiriki kama hivi kutoa damu ni sadaka.
Amina, amina.
Amina.
Nimekutana na mama hapa na yeye atajitambulisha jina lake, atatuelezea kwa undani zaidi, maana na yeye anaonekana ni mtaalamu zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Edna, natokea Mpango wa Taifa wa Damu Salama.
Amina, amina. Hivi unaweza kutuelezea labda damu salama ni nini?
Damu salama ni damu ambayo iko salama kwa ajili ya matumizi ya mgonjwa au mhitaji yoyote ambaye amepungukiwa na damu na hivyo anahitaji kuongezewa damu, kama mgonjwa, mama mjamzito na wengine waliopata ajali.
Amina, amina. Na kuna umuhimu gani wa kuchangia damu iliyokuwa salama?
Umuhimu wa kuchangia damu upo kwa sababu tuna wagonjwa wengi ambao wana uhitaji mkubwa sana wa damu. Kama mnavyojua hospitali ni nyingi na waliolazwa ni wengi, waliopata ajali, tuna wamama wanaojifungua ambao wanapoteza damu na tuna wengine wana magonjwa ambayo yanawasababishia damu, upungufu wa damu mwilini kama wenye sickle cell. Hivyo umuhimu wa damu unahitajika siku zote, na ndio maana kauli yetu tunasema changia damu, okoa maisha.
Amina, amina. Kuna watu ambao wanachangiaga damu wanasema kwamba wanakuwa na imani potofu, wanasema kwamba nitakapochangia damu labda na mimi nitapungukiwa au na mimi labda nitapata magonjwa au vipi, labda unawashauri nini au watu ambao wana imani potofu na hivyo?
Uchangiaji wa damu ni kitu salama kabisa, kwa sababu unapopunguza damu mwilini mwako, si kwamba ulioipunguza basi haitarudi tena. Wewe uliyetoa damu ni mtu mwenye afya njema na mwili wako unaendelea kujitengenezea damu nyingine. Hivyo tutakapopunguza bado itaongezeka na utaendelea kuishi maisha yako kama kawaida. Ni salama kabisa.
Amina, amina. Na unawashauri nini kwa ambao wamechangia damu siku ya leo, labda ni vitu gani wazingatie ili kuenenda katika afya yao kwa ujumla zaidi?
Kwa siku ya leo wale wanaochangia damu tunawapa ushauri, kwa sababu sio tu tunatoa damu bila kuongea na aliyekuja kuchangia damu, tunampa ushauri siku ya leo atakapokuwa ametoa damu atatakiwa anywe maji kwa wingi, apumzike, asifanye kazi ngumu. Kama ni wale watu wa mazoezi, basi leo asiende kufanya mazoezi. Kama ni mtu tu wa kazi za nyumbani, ni mama, basi asibebe ile mizigo mizito kama ndoo ya lita 20. Kwa siku ya leo apunguze, kesho anaweza akaendelea na ratiba zake kama kawaida.
Amina, amina. Basi nikutakie kazi.
Asante.
Amina, amina. Na nimeongea na mama hapo, basi tunaendelea moja kwa moja katika chumba hiki. Kuna faza hapa yupo bado anaendelea kuchangia damu moja kwa moja. Faza, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Daudi Mfaume, natokea Chanika.
Amina, amina. Siku ya leo ulionaje?
Nimefurahia sana Tayo Day.
Amina, amina. Na umejisikiaje labda kutoa damu iliyokuwa salama siku ya leo?
Najisikia furaha sana kuchangia damu. Ni kwa ajili ya ndugu zetu wanaopata changamoto mbalimbali kwa ajili ya kuongezewa damu. Kwa hiyo sisi tunavyojitolea hivi ni kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha.
Amina, amina. Na unawashauri nini ambao wana imani potofu ya katika kuchangia damu? Kuna wengine wanasema kwamba nitakapochangia damu damu yangu itapungua mwilini, itafanya nini? Unawashauri nini?
Hapana, yani hii ni imani tu, lakini kuchangia damu ni jambo la kufurahisha sana na halina tatizo, changamoto yoyote katika afya, na ni vizuri kuchangia damu kwa sababu haina changamoto yoyote.
Amina, amina. Basi nikutakie ufanyakazi mwema kabisa.
Amina.